Shonze na Hanze.
Binti, wewe unaonekana katika kijiji ni mgeni sana. Na huwa mimi nishana kile wanadada wote wa hapa huwa hapo katika mazingira kama walikuwa na wewe. Sawa? Na in short kwamba yetu ya kijiji chetu kuwahi kumuona mwanamke ambaye mwenye misili kama wewe kama Kobra. Nipe siri ya mafanikio yako. Umetokea wapi na nini kilichokuleta kwenye kijiji chetu?
Ni kweli mimi si mkazi wa kijiji hichi. Mimi ni mkazi wa kijiji cha pili. Nimekuja huku kwa sababu kwenye kijiji chetu kina matatizo. Pindi natoka kwa rafiki yangu naelekea zangu nyumbani, nakutana na kibuyu kinaongea kwamba haki ipatikane. Isitoshe, pindi narudi nyumbani nimekutana na mtu amefariki, yaani ni jamii yenu. Kikweli imenishangaza sana.
Oh. Labda mimi niseme kitu kimoja. Na mimi nafikiri mitihani kila sehemu inatokea. Na kwa haraka haraka japo sijajua kiundani zaidi, lakini inavyoonekana unatafuta mganga witch doctor. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema hilo swala niachie mimi. Sawa, mimi nyumbani naishi na familia. Itakuwa sio vizuri mimi hapa niondoke nikupeleke huko ambapo unataka ukapate haki yako unayoitaka, alafu nyumbani sijaaga. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba tuongozane twende nyumbani, zeni nikaage familia yangu, zeni nikupeleke huko unapohitaji haki yako upate.
Sawa.
Basi sawa. Nifuate.
NANI Shahidi? NANI Shahidi? NANI Shahidi?
Mimi ni yule mtoto milioni acha. Baba alinipotea kabla sijaitada. Mama yangu alumia mpaka akapo.
Ni mgeni katika kijiji hiki?
Mimi ni mgeni katika kijiji hichi na nimetoka kijiji cha pili, maana nilikuwa nakimbia, tunashangaa tu ghafla nimekuja kutokea katika hichi kijiji. Hichi kijiji kinaitwaje?
Inaonekana wewe ni mgeni. Sababu mavazi yako na huo usoni ulipo sijui umechora chora mapiko sijui nini. Basi sawa, haina shida. Hichi kijiji kinaitwa kijiji cha Tambani. Na kwa maelezo yako inaonekana unatokea kijiji cha pili hapa. Basi sawa, haina shida. Utapita hii njia hapa. Ukishuka hapo chini utakutana na mfereji wa maji. Utavuka huo, utanyooka moja kwa moja, kuna barabara utakula kushoto.
Basi sawa, asante sana.
Baba alinipotea kabla sijaitada. Mama yangu alumia mpaka akapotea.
Dada, safari wapi tena?
Unajua shemeji yako toka aondoke hapa mpaka sasa hivi hajarudi, hajatuletea kitu chochote. Kwenda dukani hapo nikakopa hata maharage tuje tubandike. Unamjua yule naye.
Nilijua tu uji wangu mimi. Huyo shemeji mimi hanitaki. Yaani kuja kwangu mimi inaonekana kama changamoto. Ah, sasa ona yanatokea.
Hapana, useme hivyo mdogo wangu, useme hivyo maana unakosea. Maana wote unajua hapa katuacha na njaa. Kwa hiyo ngoja tu niende dukani hapo nikachukue maharage tuje kubandika.
Mbona unataka complain kibao? Tatizo nini?
Wewe umeona mgeni kaja, kwanza tuulizane vizuri, lakini unaweza kumsikani mke wangu atuaminiane mimi na wewe sasa hivi. Miaka 28 tupo katika ndoa hatuaminiani na kuuliza. Kuja na mtu yote, hata kama atakuja na ng'ombe. Sawa? Tuliza, tulia, umuulize ng'ombe huko kapotea wapi? Zeni ndo hata kumchukulia maelezo. Sasa unaanza complain kibao mke wangu. Nani?
Tofauti na sisi. Ona yeye alivyovaa, tuangalie sisi tulivyovaa. Alafu ni wawili.
Huyu mwanamke mzio. Na jibu umelipata mwenyewe kusema kwamba huyu yuko tofauti na sisi. Ushaelewa? Ina maana huyu katoka katika sehemu nyingine. Sawa? Ila mimi wema wangu ndio umenifanya mimi nimlete hapa nyumbani. Huyu ana shida. Sawa? Kuna misekeseke ambayo anapitia katika kijiji chao. Sawa? Anasema alipotoka huko njiani alipotembea tembea akakutana na mtu kama sisi jamii yetu, na we mtu alikuwa amekufa. Sasa nikamwambia twende nyumbani kwanza nikamwage mke wangu. Kwa hivyo unavyoona hapa mguu utakatondoka wapi? Kwa mtaalamu. Kwa hiyo si vyema bwana nimlete kwa mwanamke mwenzake ambaye ndio wewe, ili akusikiliza au msikilize anachokwambia. Sasa unaweza kuleta complaint tena mke wangu inakuwaje?
Tatizo gani? Au ndio unaongea nyuma ya pazia. Huko unasema matatizo, kumbe huko mtu na demu wake. Okay.
Unajua mnafanya.
Sasa kwa hiyo tuingie ndani mimi na wewe tuongee, afu huko tutaenda chini.
Haya, hamna shida. Twende mgeni ndani, karibu.
Karibu ndani.
Baba alinipotea kabla sijaitada. Mama yangu alumia mpaka akapotea, wakamwita.
Sasa binti, naona ule wakati sasa wa kwenda kule kufanya ile jambo lako umekaribia. Na nachokwambia ama nachokusii, wewe kule usiwe muoga. Najua utambua mengi, sio mengi tu. Sasa kule tukienda, wewe usiwe na hofu. Mimi najua utambua mengi tu ambaye ya kutisha na kuogopesha. Na kama unavyojua mbombo za waganga lazima utambua, silete macho ya samaki si nini. Kwa hiyo twenzetu ili jambo lako lifike kwa unavyotaka mwenyewe. Hayo sasa ni
Sawa, kuwa na amani kama hivyo alivyokuambia mume wangu. Ngoja hapa nifunge mlango tuondoke.
mke wangu, funga mlango tuondoke. Tutoke.
Vipi? Mbona umetulia tu?
Nasikiliza wewe.
Nasikiliza mimi eh? Vipi kazi niliyokutuma inaendaje?
Huko nilienda, lakini kuna watu niliwakuta, kama kuna kijana mmoja hivi alikuwa kama mta chini kaanguka, lakini mimi nilishindwa, nikawa nimekuja hapa kuja kupa maelekezo, sijui utanisaidiaje huyo mtu kumsaidia.
Uzembe umezidi kijana wangu, uzembe umezidi sana, na unafanya kazi kwa uzembe. Sawa, tutaongea hapa. Naona kuna ugeni unakuja. Kuna ugeni unakuja, jiandae kwa ajili ya kuupokea ugeni.
Nisikia.
Sawa sawa, karibuni. Karibuni.
Asante sana. Sisi tumekuja hapa nia na mazumuni. Kuna jambo sisi limetufika katika familia yetu au katika kijiji chetu, kwa sababu sisi ni wanafamilia watu watatu, lakini kuna ongezeko la mtu mmoja ambaye amekuja kwa mazingira ya kutatanisha sana, na ambaye huyo mtu ametoka katika kijiji ambacho kingine kabisa, na nimestushwa na ujio wake. Ni huyu hapa.
Anaonekana mgeni sana hapa kijijini kwetu, na sio binti wa kijiji hiki bila shaka.
Ndio.
Binti, umeingiaje katika kijiji chetu?
Kijijini kwetu kuna matatizo kwa sasa. Pindi naenda kwa rafiki yangu, njiani nakutana na kibuyu kinaongea kwamba kinataka haki yake. Alafu isitoshe narudi zangu nyumbani nakutana na mtu amefariki ambaye sio jamii yetu.
Ni kweli kabisa, unaonekana tu na hicho kijiji ulichotoka inaonekana kina shida sana. Kijiji chenu matatizo kimesababishwa na mama. Kuna mama ndiye anayesababisha matatizo hayo yote. Hapo mwanzo walikuwa wanashirikiana na familia yao, na wazazi wao. Sasa wazazi wao walipokufa, wamemwacha mwanawe. Huyo mtoto ndo anayefanya hayo matukio. Huyo mama ila kwa sasa hapo kijijini kakimbia. Na huyo mama ulipopata nafasi ya kwenda kwake haukumkuta, au hakuna? Kuna mama ulienda kumfuata kwake hujamuona?
Nilienda kwa mama Sada pia sikumkuta.
Ila hayo yote yataisha, na hayo yote yanaisha mradi umefika kwa mganga Koroboi.
Sawa.
Mimi ndo mganga Koroboi,
Sawa.
ninawaka popote pale. Ninawaka popote pale. Hata yakiisha mafuta unaweza kupandisha utambi na nikaendelea kuwaka. Nataka nikawake katikati ya kijiji chenu.
Nashukuru mganga.
Hasa nitakusaidia kitu kimoja, nitakupa dawa hapa. Hizi dawa wakati unaondoka kwenye kijiji, utapofika tu mpakani mwa kijiji, mpaka unawachanisha kijiji chetu na kijiji chenu, ile dawa utaimwaga
Sawa mganga.
kwenye ardhi yenu na mambo yote yatakaa sawa.
Nashukuru mganga.
Sawa sawa. Shida yake imeisha huyo.
Basi hamna shida. Mimi nadhani kama hilo utalifanyia kazi, tutakushukuru yani vizuri kabisa, kwa sababu ni matatizo ambayo yanamkuta dada yetu na kila mtu anamkumba. Sawa sawa.
Ndio kijiji chao kuna majanga makubwa sana pale, ila kwa sasa yataisha tu, maadamu mganga Koroboi nipo, yatakaa sawa. Kuna sehemu nataka nikutume.
Mganga.
Kwa hiyo hapa kuna kazi nataka nikutume, ila ngojea niwape hii, ikiisha nitakuagiza. Binti, shika dawa hii. Hakikisha hiyo dawa unaimwaga katika mpaka wa kijiji chenu, umwage katika mpaka wa kijiji chenu, katika ardhi yenu.
Sawa.
Mambo yote yatakaa sawa.
Sawa, nitashukuru kwa kweli.
Haya, sawa, mnaweza kwenda.
Basi sawa. Tuondokeni.
Ndugu zangu, nashukuru sana kwa msaada wenu.
Ndio. Ndio.
Tena nashukuru sana. Maana mpaka hapa nilipofikia na imani hii dawa itafanya vizuri. Kwa kweli naombeni ruksa yenu.
Karibu tena siku nyingine, usiogope, usihofu. Bado
Mlete kuna watu kwenye kijiji chetu kusaidia watu. Hakuna kinyongo. Unaona mtu kaumia mlete. Tutamsaidia. Sisi hatuna vita Iraki na nani na Dubai. Ah ah. Kila mmoja sisi tunasaidiana kwa maisha. Basi safari njema. Haya, sawa.